Jiji la Mwanza limeweza kuchukua nafasi kubwa sana, kwa maana limeweza kuwa ni tulivu tulivu kwa hali ya juu sana, kwa maana usalama umezidi kuwa ni mkubwa sana. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ameweza kujitokeza hadharani na kuweza kuweka mambo jinsi yalivyo kwa sasa, lakini pia amekuja kutolea ufafanuzi dhidi ya video ambayo inayosambaa wakidai kwamba ni siku ya leo watu wameweza kupewa nafasi ya kujielezea, lakini kiukweli kabisa kwamba hakuna update mpya ama hakuna taarifa mpya ya kwamba Mwanza wameweza kujitokeza na kupewa nafasi. Sasa video hii hapa amekuja kuitolea ufafanuzi. Next video nitakuwekea full video ya huyu jamaa umsikilize kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anaongea. Mkuu wa mkoa amekuja kusimama, ameweza kupata nafasi kidogo na ameweza kuelezea kwamba ni video ambayo ilikuwa ni ya Oktoba 29, aliweza kupata nafasi ya kujielezea na aliweza kujielezea kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea, na pia aliwakumbuka ndugu zake, ndugu jamaa na marafiki. Sasa pale Mwanza kwa sasa hivi utulivu umezidi kuwa ni mkubwa sana. Mi na imani kabisa kwamba Gen Z ama vijana wa sasa hivi ama watu ambao wanaoshinikiza maandamano watakuwa wameelewa nini maana maandamano. Hapo before Oktoba tuliweza kufanya vurugu na vurugu ambayo ilikuja ikatuathiri sisi wananchi ambao tuliomba kujitokeza, lakini kwa sasa hivi nadhani kabisa kwamba hakutokuwa na athari yoyote, kwa maana taratibu za maandamano tumeweza kuzifata na wala sio kuharibu miundombinu ya serikali. Kuna miundombinu mingi sana ambayo tuliweza kuiharibu ambayo ni ya serikali, ikiwemo mwendokasi kuichoma moto, vituo vya mwendokasi kuchoma moto, na mpaka sasa hivi kiukweli ni siwe muongo, kwa tafiti ambazo nimeweza kuzifanya, kiukweli usafiri umekuwa ni shida, ni shida sana. Lakini kwa sasa hivi wananchi na imani kwamba wametambua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika. Kabla sijaendelea, ni kuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa. Usisahau kubonyeza alama ya kengele na ushare, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu sisi. Sasa miundombinu baada ya kuharibika kama ikiwemo mwendokasi, tumeweza kugathirika sisi wananchi kutokana na kwamba tumeweza kuharibu vitu vingi sana, lakini serikali ilijitahidi kutudhibiti. Hii kuna video nyingine ambayo ni hii hapa, vijana walienda kuvamia ofisi kadhaa za watu ni za serikali, wameenda kuzivamia kwa ajili ya kuzivunja, lakini pia ukiangalia kwamba hapo before au kwa sasa wanaweza wakapata shida wakahitaji kwamba msaada na.